Nataka niwafundishe nini maana ya mbunge. Mbunge ama rais, mwajiri wake ni mwananchi. Nyie wote mlipaswa kuingia ndani ya bunge, lakini kwa sababu hatuwezi kuwa na nyumba kubwa ya kubeba watu milioni 64 mpaka 70, miongoni mwetu tunakuja kushindanishwa. Mumtafute mtu mmoja atakayekenda kuwawakilisha nyie katika mambo yenu ya maisha, mipango ya maendeleo, afya, elimu na future ya watoto wetu na future ya wazee wetu na future yetu tutakapokuja kuwa wazee. Maana yake kiinua mgongo, kikokotoo, maisha ya polisi ya kistaafu, maisha ya nesi, maisha ya daktari, mtoto wetu anavyokuwa huyu ataishi wapi, miji kupanga, ndo kazi ya mbunge. Peoples. Sasa badala yake CCM ina wabunge ambao kazi yao ni kumpigia Samia makofi. Mbunge anapaswa kuwa tayari kufa kwa ajili ya watu wake. Yaani kama nyie mnapigwa risasi, mbunge anatakiwa akae mbele aseme you don't kill my people, labda uniue mimi. Yaani mbunge ni kama mama anavyojifungua mtoto alafu aje mwizi atake kumnyang'anya mtoto, mama atakufa na mpigania mtoto. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi hawana sifa hiyo kwa 1%. 1%. Na nchi hii inaendelea kuwa maskini kwa sababu hatuna wawakilishi wanaojali maisha ya watu. Ndugu zangu, mmeona tumekuja na helikopta, mkutano wa sita huu. Tumeanza hii kazi siku 4 zilizopita toka Jumamosi, na kesho tunaanza saa 3 asubuhi tunaingia jimbo la Hanang. Tutalala Kateshi kesho, mkutano mkubwa kama huu. Tutafanya mikutano 135, majimbo 35 ya kanda ya kaskazini, mkoa wa Tanga, Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Sio kazi rahisi. Nisikilizeni mniamini. Kukaa huko hewani kuanzia asubuhi mpaka jioni sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Ni kazi ya mashaka sana. Kila mara wazazi wanakuwa na wasiwasi. Mama anapiga simu kila mara. Mwanangu ujambo? Mama, mbona salamu zimekuwa nyingi? Anajua huko kwenye helikopta. Bahati mbaya yake hiyo, anakuja mchungaji anasema Bwana aliitwa na Bwana ameitwa na jina la Bwana libariki. Bahati mbaya yake. Na ni gharama kubwa kweli kuzunguka na helikopta. Lisali moja la helikopta ni karibu milioni 12 ya Tanzania. Ukichukua hela ya kukodisha, hela ya mafuta, gharama za vijana, ni almost milioni 12. Kwa nini tunatumia hiyo pesa kufika Mbulu vijijini katika maeneo yote muhimu? Ni kwa sababu wito tuliobeba una maana kubwa kama tukijadili pamoja, mkatuelewa, mkafanya kazi ya kulibadili na kulikomboa taifa hili kuwa kazi nyepesi.